Mahakama ya kupambana na ufisadi imemzuia gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kutumia ofisi yake hadi wakati kesi ya ubadhirifu wa shilingi milioni 588 itakaposikizwa na kuamuliwa. Waititu aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 15. Anadaiwa kutoa kandarasi kwa kampuni inayomilikiwa na rafiki yake na kupokea hongo ya shilingi milioni 25.6. Kikao maalum kilichowaleta pamoja wakuu wa mashtaka na idara tofauti za upelelezi katika nchi zote za Afrika Mashariki kimefanyika mapema leo hapa Nairobi. Ajenda kuu ya kikao hicho ambacho pia kilihudhuriwa na mkuu wa mashtaka nchini Noordin Haji na mkuu wa CID George Kinoti imekuwa kupata mwafaka wa kukabiliana na visa tofauti vya ugaidi, magendo na ulanguzi wa bidhaa tofauti. Katibu mkuu wa IGAD Mahboub Maalim pia alizungumza na kuweka wazi ajenda ya muungano huo katika kuunganisha mataifa ya Afrika Mashariki.
We have been facing a common challenge as far as security is concerned. Most of these security concerns, which all of us have been troubling to find out in terms of solutions, particularly if I say in the country Kenya, more or less we have been like the central of all our neighboring countries.
One of the problems is, of course, our systems have had a big problem in terms of integrity. We have beautiful laws, but we are unable to execute those laws because we have an integrity problem. And this is part of the exercise that we've been doing in fighting graft and corruption. And as I've said over and over and over, that corruption, graft exacerbates all these threats and it allows these threats to thrive.